Imezoeleka sana vifo vya wazee kutokuwa na gumzo kubwa kuliko vifo vya vijana. Bana, ile jana tulipata habari ya masikitiko majira ya asubuhi saa 1 kwa kifo cha dada yetu ambaye tulifahamu kwa jina la Baby Boo, aliondoka duniani. Licha ya kuwa chanzo cha kifo chake akijafahamika kiundani zaidi, lakini ikatupasa kama vile familia ya Alobo Vibes TV tuweze kuishi na baadhi ya marafiki zake. Hawa unawaona mbele ya screen ya kamera yako, hawa ni marafiki nguli wa dada huyo ambaye alituacha. Alijulikana kwenye la Baby Boo. Utaweza kuwafahamu, utajua waliishi vipi, alikuwa ni mtu aina gani kwao, na hili swala lilivyowafikia walilipokeaje. Karibu kumba safari yako Alobo Vibes TV. Mimi ni Mtawa Oji, niko hapa na kuwashia switch all time. Habari?
Nzuri.
Salama?
Salama.
Uko poa?
Jana.
Pole sana.
Asante.
First of all, tuanze, unaitwa nani?
Mimi naitwa Teddy Oji, mama watoto, mama T.
Teddy Oji, mama watoto, mama T.
Yeah, mwenyewe.
Ndo wewe.
Yeah.
Okay. Teddy, tuko hapa kwa ajili ya msiba wa ndugu yako. Maybe tuanze kwanza historia yenu wewe na Baby Boo, mulifahamiana vipi na mulijuana kwa mazingira gani?
Mimi na baby cha kwanza tulijuana, tulikuwa majirani.
Ndio.
Tulikuwa majirani.
Ndio.
Isitoshe sio jirani tu.
Ndio.
Tulisoma wote chuo kimoja.
Okay.
Yaani tukienda tulikuwa tunaenda wote shuleni, tunafika pale. Yeye alikuwa anasoma kidato cha 5, mimi cha 4.
Okay.
Ya kwa tulizoeana sana. Sana tu. Alikuwa zaidi ya rafiki, alikuwa ndugu kwa kifupi.
Alikuwa more than me. Kabla ya umauti haujamkuta, mlikuwa mmetumia muda gani hapo mnawasiliana au mlikuwa na muda gani hamjawasiliana?
Niseme muda wote tulikuwa tunawasiliana mpaka ameolewa, tulikuwa bado tunawasiliana. Tulipoteana kidogo kipindi amejifungua, mimi nilikuwa naumwa. Kwa simu yangu iliibiwa, tukaacha kabisa kuwasiliana, lakini muda wote tulikuwa tunawasiliana.
Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yako kabisa. Maisha yako wewe na yeye kipindi mko shule, kwanza tuanzie shuleni. Mlikuwa ni watu wa aina gani?
Tulikuwa marafiki yani, tulikuwa marafiki tu.
Na Baby kwa jamii ambayo ilikuwa inamzunguka kipindi mko shule, alikuwa ni mtu wa aina gani?
Niseme watu walikuwa wanapenda sana kumuita brand, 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 ma brand, ma brand, yani tumezoeana sana kukutana wa mauzo.
Okay.
Yeah.
Right, alikuwa ni mtu ambaye yuko ni mcheshi of course, eh?
Ya mcheshi kwa kila mtu sana.
Mchangamfu. Okay. Mara nyingi wanasema marehemu anenewi mabaya. Sawa? Kwa hali kwa the way mlivyoishi naye, sawa? Licha kuwa marehemu aongelee mabaya, lakini hakuna binadamu ambaye amekamilika. Ni udhaifu gani ambao uliuona kwake?
Uzoefu ambao niliona kwa baby, niseme hakuwa na uzoefu wote ule, japokuwa wanadamu hatuishi maneno.
Okay.
Ya, alikuwa ni mcheshi kwa kila mtu, alikuwa ni mstaarabu kwa kila mtu, sio kwa mtoto, sio kwa mtu mzima.
Right.
Ya, ndio hivyo.
Ili swala la msiba lilivyotokea na ukapata taarifa kwamba bana Baby amefariki, kwanza ulikuwa kwenye mazingira gani wewe?
Mimi nilikutana nyumbani na mwanangu, nilikuwa bado namuogesha. Kiukweli nilishindwa hata kummalizia, nikamweka chini. Yaani nilishiwa nguvu, hata kula sikula pia. Nilikaa pale nikaishiwa nguvu kabisa na sikuamini. Hadi nilipiga simu kila kona kusikia taarifa hizo ni kweli. Yaani nilishindwa kupata amani kabisa.
Hizo taarifa ulizipataje?
Nilipiga simu maana taarifa za ugonjwa wake sikuzipata.
Ulipigiwa simu lakini unakuja kupata za msiba.
Ndio.
Okay. Alright. The way ulivyoishi naye toka mlivyofahamiana kipindi mko shuleni mpaka umauti umekuja kumkuta, ni kitu gani ambacho umejifunza kuhusiana na dunia kwenye swala nzima la kifo?
Nilikuja kuamini kuishi na watu ni kitu kizuri sana.
Kuishi na watu vizuri,
Ndio. Yaani kuishi na watu vizuri ni kitu kizuri sana.
kwa sababu hujui kesho yako ikoje, si ndio?
Ndio.
Right. Okay, kabla sijakamilisha kwako nije kwa upande wa kulia hapa, mkono wangu wa kulia kuna dada yetu, tutaweza kumjua mambo kama kawaida.
Poa. Yeah.
Uko poa?
Ndio.
Umepoa?
Eh.
Okay, unaitwa nani?
Majina naitwa Neiris.
Nerist. Okay, Neri, Baby alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Baby, yani alikuwa rafiki yangu sana kipenzi, nilimpenda sana.
Ulimpenda sana.
Sana.
Ila Mungu akampenda zaidi.
Alimpenda zaidi yangu.
Okay, mlifahamiana vipi wewe na yeye?
Ye baby.
Yaani tuseme Baby ni kama ndugu yangu kwa sababu babangu mdogo mimi anamuoa mamake na Baby.
Okay. Kwa ni familia kabisa.
Yaani ni familia.
Taarifa za msiba zilivyokuja, zilikukuta wapi kwanza?
Mimi nilikuwa toka mtoni kufua. Nikasikia njiani wanasema sema Baby amekufa. Ndio nikauliza Baby gani? Eti alikuwa olewa na nili Otwa. Kaambia anaishi wapi kwa sasa? Eti amesharudia nyumbani kwao. Kaambia saa. Sasa nikawa nimepigiwa simu na rafiki yangu hapo. Akaniambia hiyo taarifa ya msiba. Ndio mimi kufahamu.
Okay. Na ulivyopata taarifa hiyo ya msiba, sawa, binafsi yani wewe ulijihisi vipi na ulilipokeaje hilo swala?
Yaani niliumia na hadi sasa hivi naumia. Napata ni shida sana.
Ni funzo gani ambayo imekuachia kwa hicho ambacho kimetokea? Yaani kwako wewe umejifunza kitu gani?
Yaani nimejifunza kitu fulani kama kwa upendo wa watu, kwa sababu naona mwenzangu wanamkaribia japo ameshatuacha, lakini naona watu upendo bado upo. Yaani nimejifunza kwa tabia nzuri alikuwa nayo ndio inasababisha watu wanamshiriki.
Tosha kusema watu lazima tuishi na watu vizuri.
Yaani tuishi na watu vizuri.
Maana hujui atakaye kuzika, si ndio?
Ya ndio hivyo.
Alright. Kwa jamii ambayo inatuzunguka na kwa watu ambao tunaishi nao mtaani, maybe wewe una kitu gani cha kuwashauri kwenye haya maisha kulingana na hichi ambacho kimetokea?
Jamani, kwenye maisha ya sasa sio kukaa na mtu vibaya, awe jirani yako, awe ndugu yako yoyote, mkae tu vizuri, muongee vizuri, msiwe na bifu. Dunia sasa ni kama bure, hujui kesho yake. Wenda hata mimi leo naweza kaniona nasimama hapa, kesho kasikia ndio hivyo, naye ameondoka. Ya, kwa hiyo tuishi kwa upendo jamani.
Asante sana kwa time yako.
Ya, asante.
Alright, tumeweza kulifunga hili hapa ambalo tumelianza, umeweza kusikia A to Z. Maybe nimalize kwanza sasa kwa Teddy. Kwa ulivyosikia wewe au kwa ulivyopata taarifa ya msiba, unahisi kulingana na kinachozungumzika, chanzo cha msiba wake ni nini? Chanzo cha kifo, yani ni ugonjwa gani ambao ulimpelekea hadi umauti?
Kusema kweli mimi sikupata taarifa za ugonjwa cha kwanza. Alafu tetesi ambazo zipo sasa hivi inasadikika amefariki kwa sumu. Ya, lakini sina uhakika zaidi kwa maana hata taarifa za ugonjwa sikupata. Ya, ndio.
Pole sana.
Asante.
Itoshe kusema kwamba tuishi na watu vizuri, maana hujui atakaye kuzika kesho. Alafu kitu kingine ni kwamba njia ya kufa ni rahisi sana kuliko njia ya kuishi. Ili mtu azaliwe aje duniani kuna process, anachukua miezi 9 tumboni mpaka na mama yake anaenda leba na mzaa. Ila kufa ni sekunde tu, yani ni sekunde. Kwa hiyo kuna mstari mdogo sana unaotenganisha uhai na umauti. Tuishi na watu vizuri, maana tujui kesho yetu iko vipi. Hii ni Fahari Yako ya kila siku. Mimi ni Mtawa Oji. Bye bye.